بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa hii ya lugha ya Kiarabu, durusu lughati al-arabiyya lighairi an-natiqina biha fi al-juz' al-awwal, katika juzuu ya kwanza katika darasa ya ad-darsu athamin, darasa ya 8, kuna hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Darsa hii anataka kutufahamisha kitu ambacho kinaitwa al-isharatu ila al-mu'arraf bi al, kuashiria kitu ambacho ni maarifa kwa kutumia al. Maarifa ni kitu ambacho chenye kujulikana, na miongoni mwa maarifa maarif moja ni hii al. Ukisema rajulun ni mtu yoyote tu, na ukisema ar-rajulu ni mtu maalum. Ndio maana anataka kutufahamisha hivyo. Kadhalika kuna mambo mengine huko, kuna masuala ya dharfun au dharfu makanin, dharfu ya makani, sehemu. Dharfu ni chombo ambacho kinachotumika kuelezea sehemu, mfano amama, mbele, amama masjidi, mbele ya msikiti. Na inapokuja hii dharfu, lile jina linalofuata mbele ya dharfu linakuwa ni nini? Ni majururu, linapata kasra, linapata kasra, tutakuja kuona. Kadhalika ile dharfu yenyewe inakuwa nini? Ni mudhafu, na lile jina lilokuja baada yake inakuwa nini? Mudhafu ilayhi. Hii tutaona. Tuingie katika darsa. Hadha ar-rajul, anasema hadha ar-rajulu, huyu ni mtu tajirun, mfanya biashara. Wadhalika ar-rajulu, na yule kule ni mtu tabibu, daktari. Lakini watu maalum wenye kufahamika. Ismu tajiri Mahmud, jina la mfanyabiashara anaitwa Mahmud. Wasmu tabibi, na jina la daktari Saidun, anaitwa Saidi. Hadha albaytu, hii ni nyumba, litajiri, ya mfanyabiashara. Hapa kuna kitu tunajifunza aliposema hadha albaytu kwanza, na kabla ya hapo hiyo hadha arrajulu, hizi hadha hizi, hadha albaytu, hadha arrajulu, hii hadha hapa ni mubtada tunasema, na hii arrajulu ni badali yake, maana yake ni badali ya hiyo hadha, ni huyo huyo mtu, sio? Kwa hiyo hadha arrajulu ni huyo huyo, kwa sema maana hadha ni mubtada na albaitu ni badali yake, sawa. Litajiri ni khabar, au hadha ni mubtada, arrajulu ni badali ya hadha, tajiru ni nini? Ni khabari yake. Kwa hapa hadha albaitu tunajifunza kitu kingine, litajiri. Hapa kusema litajiri, litajiri, hii lam tunasema ni lamu gani? Hii ni lam almilki, ni lamu ya kumiliki, kisha ni harfu jarri pia, sawa? Kwa sababu allam tufidu almilk, tufidu almilka, inafidisha kumiliki. Maana yake ukisema hii ni nyumba litajiri, ni nyumba ya mfanya biashara, nyumba yake, yani ile lamu yake. Liman hadha, ni ya nani? Hadha li Muhammadin, hii ni ya Muhammad, maanake ni ya kwake. Ile lamu ni nini? Lamu almilki, lamu ya kumiliki. Pia kadhalika ni harfu jar, ni herufi ya kujarisha, maanake ikiingia katika jina, jina linapata nini? Linapata kasra, inakuwa ni majrurun. Malaika, ile jina linakuwa ni majrurun alayhi. Amefahamika. Kwa maana tunasoma Kiarabu lakini tunagusia gusia nini? Baadhi ya vitu vya nahau. Kwa hiyo Aliposema hadha albaytu litajiri wa dhalika albaytu litabibi, shatoa maelezo tayari, na ile ni nyumba ya nani? Daktari. Baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara, amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Anasema baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara, amama almasjidi, amama ni mbele, amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Amama ni dharfu makanin, ni dharfu ambayo inaelezea nini? Sehemu, dharfu makani. Na inapokuja hii, na kwanza siku zote hii dharfu inakuwa nini? Ni mansubun, ina fatha siku zote, utaweza kuziona amama, khalfa, inda na nyinginezo. Sawa, inakuwa ni ina fatha, ni mansubun daiman, ina fatha siku zote, mansubun ala dharfiyya. Sawa. Kisha inapokuja hii, lile jina linalokuja baada ya hiyo dharfu linakuwa ni majrurun alayhi, linapata kasra, hivyo milele inakuwa hivyo. Na katika irabu inshallah tutakuwa katika nahwi hii amama hapa ni nini? Ni mudhafu, na hii almasjidi ni mudhafu ilayhi. Kwa baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara, amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari. Hizi zafahamika jamani, baitu tabibi ni mudhafu na mudhafu ilayhi, eleka. Khalfa almadrasati, iko wapi? Nyuma ya madrasa. Khalfa ni wara, na khalfa neno nini? Ni dharfu makani. Hifadhi hizo, ushapata mbili hizo dharfu, ushapata dharfu makani mbili, amama na khalfa. Kunywa, elewa, cream. Kwa ina maana khalfa almadrasati, khalfa ni kama amama kazi yake, nao ni dharfu hivyo hivyo, dharfu makani, dharfu ya sehemu, elezea sehemu. Liman hadhihi sayaratu, ni ya nani gari hii? Waliman tilka, na ni ya nani gari ile kule. Hii liman hii inaulizia kitu ambacho sualun anil aqil, kinaulizia kitu chenye akili. Liman kinaulizia kitu ambacho chenye akili, ni ya nani? Na uelewe hapo kuna vitu viwili vimeungana, kuna nini? Kuna lam na nini? Man. Man ni ismu istifhamin, ni jina ambalo lenye kuulizia nini? Ismu istifhami tulisema ya nani? Lilaqil, kitu chenye akili ulizia. Man anta, nani wewe? Sawa. Na hii lam ni lam nini? Lamu lilmilki. Kwa unaposema liman hadha, maanake ni cha nani hichi? Ni nani anayemiliki kitu hichi? Kwa hapa ndo akamuuliza liman hadhihi siyara, ni ya nani gari anayemiliki? Waliman tilka, ni ya nani ile kule? Asema hadhihi sayaratu litabibi, gari hii ni ya daktari. Wa tilka litajiri, na ile kule ni ya nani? Mfanya biashara. Hadhihi sayaratu, hii gari min alyabani, inatoka Japani. Yaban, alyaban ni Japan. Wa tilka min Amrika, ni kule ni Marekani, Amerika. Amerika katika Kiarabu inatamkwa hivyo Amrika. Sawa. Japani alyaban. Tamrini, mazoezi. Ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yenye kufuata. La kwanza, man hadha arrajul, ni nani huyo? Wa man dhalika arrajul, nani nani yule kule? Anataka ujibu kwa kupitia nini hiyo hiwar tu, hayo tunayaacha tu. Masmu tajiri, ni lipi jina la mfanyabiashara? Masmu tabibi, ni lipi jina la daktari? Min aina sayyaratu tabibi, iko wapi gari ya daktari? Min aina sayyaratu tajiri, iko wapi gari ya mfanyabiashara? Aina baitu tajiri, iko wapi nyumba ya mfanyabiashara? Aina baitu tabibi, iko wapi nyumba nani? Daktari. Iqra waktub. Hapa sasa tutafanya iqra, soma, waktub. Naambia kila siku ukifika nyumbani andika, andika sana, jizoeshe, chukua penseli, chukua daftari, andika hizi lugha ya Kiarabu, jifundishe kuandika. Wengine kule madrasa ilikuwa akifanya, mtu anachukua mashafu ile anaanza kuandika suratu Fatiha mpaka mwisho. Kuna maana unapata mazoezi, andika andika, au chukua hizi kazi ukifika nyumbani zifanye hizi zilizoambiwa, andika, itakusaidia wewe pesa. Lakini wanafunzi, mtu ukimwambia andika, akutolea macho, kisha imepita hiyo.
Naam, tuanze kusoma. Naam, alhabibi Aba Hazim, anza.
هذا الولد خالد وذلك الولد محمد.
Hadha alwaladu, mtoto huyu Khalid ni Khalid, wa dhalika alwaladu, na mtoto yule kule Muhammad ni Muhammad. Naam, haraka haraka, bisur'a.
هذا الرجل مدرس وذلك الرجل مهندس.
Hadha arrajulu mudarrisun, huyu mtu ni mwalimu. Wa dhalika arrajulu, na mtu yule kule muhandisun, ni mkandarasi, engineer. Naam, tayib.
الكتاب جديد وذلك الكتاب قديم.
Hadha alkitabu jadidun, hichi kitabu ni kipya. Wa dhalika alkitabu qadimun, na kitabu kile kule ni kikongwe. Naam, tayib.
هذه السيارة للعلي
Li Ali,
لخالد.
hadhihi sayaratu li Ali wa tilka li Khalid. Sawa, hii ni gari ya Ali na ile kule ya Khalid.
هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلوق.
Mughlaq. Na hapa nataka kutoa tambihi, watu wengi tunakosea katika Kiarabu. Tunakosea, mtu anasema albabu maghluqun, makosa. Inatupitia wingi wingi sisi tunajifundisha kuongea Kiarabu sote, sawa, kwa sababu sote tunakosea. Wa ana kadhalika, ana ukhta, na mimi nakosea vivyo, kwa sababu maziltu taliba alilmi, bado ni mwanafunzi, bal ana tulibu alilmi, mimi ni mwanafunzi kidogo sana, sababu sisi zote tunaanza sasa katika fi lugha al-arabia. Nuridu an natakallam bil arabia, lakin natata'ta nukhti, lakin insha Allah biidhni al-karim sanatakallam biidhnillah, sanasib. Sasa hapa tukizungumza watu wanasema albabu makhluqun, hii ni makosa, sema mughlaqun. Sio yeye tu, sote yani tunapitikiwa, tunasema makhluqun, yani lamu tunaitia nini? Wao, makhluqun. Usiitie wao, usivute, sema mughlaqun, mlango umefungwa. Hadha albabu maftuhu, umefunguliwa. Kwa kuna open na nini closed, umefungwa. Naam, endelea.
هذه الساعة هي لعباس.
Liman hadhihi saatu, ni ya nani saa hii? Hiya li Abbas, hiyo ni ya Abbas. Naam.
هذا البيت للطبيب؟ لا، هو للمدرس.
Hadha albaytu litabibi, je, nyumba hii ni ya daktari? Asema la, hapana, huwa lilmudarris, hiyo ni ya mwalimu. Naam.
هذه الدراجة.
Naam. Hadhihi darajatu libni almuadhini, je, baskeli hii ni ya mtoto wa muadhini? Naam, ndiyo. Naam, tuendelee nyingine. Nyingine.
من هذا الولد؟
Man hadha alwalad, ni nani mtoto huyu?
طالب من الصين.
Huwa talibun, huyo ni mwanafunzi. Mina Sini, kutoka China. Sin ni China katika Kiarabu, China tunaita Sin. Hifadhi hiyo miji inavyotamkwa: Japani Alyaban, Amerika Amrika, China Sin. Shika hizo. Tuendelee.
أذلك البيت جديد؟ لا، هو قديم جدا.
Adhalika albaytu jadidun, je, nyumba ile ni mpya? La, hapana, huwa qadimun jidda, ile ni kongwe sana. Naam.
هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا.
Naam, barakallahu fikum. Hadhihi sayaratu, gari hii, min alyabani, inatoka Japani. Wa tilka min Amrika, na ile inatoka wapi? Amerika. Naam.
السكين
Naam.
من الألمانيا.
Naam.
تلك ملعقة
Milaqatu.
وتلك ملعقة.
Naam. Hilo neno limekubana wewe, hata tupo miaka nyuma kwa ikikupata kweli kweli. Hadha sikinu, hichi ni kisu, inaitwa hivyo katika Kiarabu as-sikinu. Unakaza nini? Sin unaikuwa na shadda na kaf pia unaitia shadda, as-sikinu. Wala usizifanyie takhfifu. Wengine wanafanya takhfifu makosa, wanasema Sikinu, as-sikin, au kama hukitia alif na lam sema sikinu, itie shada kafu. Hichi kisu min Almania, kinatoka German, Ujerumani. Kwa ushike hilo Ujerumani katika Kiarabu inaitwa vipi? Almania, Almania. Watilka, na kile almil'aqatu, mil'aqa katika Kiarabu ni kijiko, shike hiyo. Kwa haya maneno ukihifadhi unaongeza nini? Tunaenda katika Kiingereza vocabulary, unajengezea vabu, unahifadhi hizi misamiati, hii mifradat. Na wanasema wanachuoni wa lugha, hifdhul mufradat aslu lugha, kuhifadhi hii mifradati ndio asili ya nini lugha ya Kiarabu. Kila ukiwa na mifradi mingi, mifradati mingi, yani maneno mingi ya Kiarabu katika kichwa chako, fi dhihnik, katika akili yako, ndio maana yake unakuwa tajiri zaidi katika lugha. Kwa mil'aqa ni kijiko. Kwa wanasema hichi kijiko min Ingiltara, ilo neno gumu lakini ndio tamko hivyo. Kinatoka wapi? England. England inaitwa hivyo Ingiltara, England. Hifadhi hilo Ingiltara, England, Uingereza. Pia Uingereza anaita katika lugha ya Kiarabu kwa lugha nyingine au kwa jina jingine, yani Bartania, wanaita hivyo. Baadhi yao wanasema Bartania, Albartania. Haya, iqra almithal alati, soma mifano inayofuata. Thumma hawil aljumala alatiyata, ingisha yani hawil, badilisha aljumala alatiyata, sentence yenye kufuata, mithla, mfano wake. Hii itakuja kuendelea kesho. Maana yake anataka mfano, mithali, mfano hadha kitabu, na useme hadha alkitabu li Muhammad, kama hadha tabibu, sema hadha tabibun min alhindi, daktari huyu anatoka wapi? India. Hadhihi sayaratu, useme hadhihi sayaratu lilmudir. Tutafikia hapa lakini sababu muda umeenda, kesho tutakuja kuanza hapo na tuendelee mpaka pale tutakapofika insha Allahu taala. Hivyo vitu nilivyoambia vya nahwu nilivyogusia na baadhi ya maneno na kufahamishana, albabu mughlaqun na vitu vingine, dharfu makani, amama, khalfa na vitu vingine, hifadhi, zingatia, elewa, itakuja kusaidia mbele ya safari. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.